Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kwamba utakumbuka kwamba siku ya tarehe 2 mwezi wa 11 mwaka huu ilikuwa ni majira ya saa 5 za usiku huku katika kijiji cha Ngula wilayani Kwimba katika mkoa wa Mwanza, mtu mmoja ambaye ni mwanamume kwa jina la Joseph Matias mwenye umri wa miaka 28, mkulima na mkazi wa kijiji cha Ngula. Bwana huyu ana ulemavu wa ngozi. Alikuwa amelala nyumbani kwake pamoja na mke wake. Alisikia sauti ikimtaka atoke nje ya nyumba yake. Sauti hiyo ilitoka kwa mtu ambaye alikuwa anamfahamu, na sauti hiyo ilikuwa ikimtaka watoke kwa ajili ya kwenda kunywa pombe za kienyeji mazingira ya hapo nyumbani, karibu na nyumbani kwake. Marehemu baada ya kuona kwamba sauti anaitambua, alifungua mlango na kutoka nje akiamini anakwenda kukutana na mtu ambaye ni swahiba wake. Lakini baada ya kufungua mlango, ghafla lilijitokeza kundi la watu ambao ni zaidi ya watu watano ambao walikuwa na panga na wakaanza kumshambulia yule bwana Joseph Matias kwa nguvu, akamshika kwa nguvu, akaanza kumshambulia kwa kumkata mkono kwa kutumia lile panga mara kadhaa katika mkono wake wa upande wa kuume. Baada ya kufanya kitendo hicho kwa kutumia panga hilo ambalo lilikuwa na ncha kali, walifanikiwa kuukata mkono wote. Ilipelekea bwana Joseph kupoteza maisha kabla ya kufikishwa hospitali kwa ajili ya matibabu zaidi. Sasa ilipofika siku ya tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka huu, majira ya saa 6 za mchana, mtu mmoja ambaye ni mwanamume mkazi wa kijiji cha Ngula huko huko Ngula, kata ya Kanyerere, wilaya ya Misungwi katika mkoa wa Mwanza. Bwana huyu alionekana akiwa amebeba begi jeusi ambalo wananchi walitilia shaka kwa sababu begi hilo lilikuwa linatoa harufu kali ya kitu kama kimeoza. Lakini achilia mbali hivyo, bwana huyu alikuwa katika hali ya mashaka, wasiwasi, na alikuwa anatafuta waganga kwa ajili ya kwenda kujisafisha kwa tukio baya ambalo alikuwa amelifanya, ambalo kwa wakati huo halikujulikana kwamba ni tukio gani. Sasa wananchi wakatia shaka na mara moja taarifa hizo zikafikishwa kwa askari wa jeshi la polisi waliokuwa karibu na maeneo hayo ya kata ya kijiji cha Ngula, kata ya Kanyerere. Askari wetu mara moja bila kuchelewa walifika na kumtia mbaroni yule bwana na kuamua kumfanyia upekuzi. Kukuta kiungo ambacho ni mkono wa binadamu ambacho ni cha mkono, kinaonyesha ni mkono wa kulia. Kiungo hicho kwa kimewekwa kwenye mfuko na kiko kwenye lile begi jeusi na kilikuwa kinatoa harufu kali sana. Baada ya kuhojiwa, alikubali kwamba mkono huo ndio ule mkono ambao ulitokea kwenye tukio na yeye ndio alikuwa amehusika pamoja na watuhumiwa wenzake kadhaa. Na alidai kwamba wakati huo katika mazingira alikuwa katika hali ya kutafuta namna ya kujisafisha kupitia waganga wa kienyeji ili awe salama kutokana na ile tukio baya ambalo alikuwa amelifanya. Sasa askari wetu wakawa wamemchukua baada ya upekuzi huo kuwa umekamilika na kumpeleka kwa mahojiano zaidi. Mtuhumiwa huyo pamoja na kushambuliwa na wananchi, jeshi la polisi kwa weledi mkubwa tuliamua kwenda kumfanyia uchunguzi. Uchunguzi ukifanyika, aliendelea kupata tiba hospitali ili awe salama, awe na afya njema, aweze kushirikiana na sisi katika kutueleza yaliyojiri katika tukio hilo la kikatili ili tujue na washiriki wake ni wakina nani. Kwa hiyo mtuhumiwa huyo ameendelea kushirikiana nasi vizuri sana kiasi kwamba watuhumiwa wengine wameendelea kukamatwa na wengine wanaendelea kutafutwa.
Na uhakika hayupo hata mmoja ambaye atabaki bila kutiwa mikononi mwa jeshi la polisi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.